Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza button nyekundu chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes, yo bwana, shukrani za nguvu ziende kwa wewe ambaye amekubali kuchuna bando lako na kuwa unaendelea kufuatilia video zetu za hapa hapa Nyundo TV. Pili niseme shukrani za nguvu kwa wewe ambaye amekubali kusubscribe YouTube channel yetu, na kama bado hujasubscribe upaswi kubaki nyuma. Wakati video yako inapokuwa ina play hapo chini kidogo mkono wa kulia kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa neno subscribe. Fanya gusa hayo maandishi, alafu pembezoni mwa hilo neno kuna alama ya kengele. Fanya gusa hiyo alama ya kengele, na kufanya hivyo ndio utakuwa wa kwanza kabisa kuwa unapata video zetu zote ambazo tutakuwa tunaziposti kwenye YouTube channel yetu. Yes, bwana, ukiwa ni miongoni mwa watu ambao wapo karibu karibu na mitandao ya kijamii, bila shaka wameshakutana na taarifa ambayo inamhusu msanii mwanamama kutoka Nigeria. Hapa namzungumzia Tiwa Savage ya mitandao ya kijamii, mtandao kama Facebook, Instagram, WhatsApp na mingine mingi. Na anaposema kwamba umeshakutana na hii taarifa, naamini kwamba lazima tutakuwa umeisoma sehemu utakuwa umetumiwa. Kwa nini nafahamu kwamba taarifa mbaya huwa zinasambaa kwa haraka sana tofauti na zile taarifa nzuri. So design kama wiki hii au siku mbili nyuma hivi kumekuwa na kashfa fulani hivi ambayo ilikuwa inamhusu msanii kutoka Nigeria Tiwa Savage. Ya Tiwa Savage bana aliweza naweza nikasema kama kuliki video yake ya utupu ambayo alikuwa anafanya mambo yake ambayo alikuwa anaona kwamba ni sahihi. So design kwamba watu wengi kwa wanashangaa kwamba yule ni Tiwa Savage au sio Tiwa Savage. Na mwisho wa siku watu wakawa wanajiuliza kama ni yeye Tiwa Savage, kwa nini ameweza kuposti au kufanya matendo kama yale na kujaribu na kulilizi ile video watu wapate kuona. So wapo watu ambao wameamini kwamba yule ni Tiwa Savage amefanya vile makusudi, na wapo watu ambao wameamini kwamba huenda akawa Tiwa Savage lakini hajafanya makusudi. Na kwa wale ambao wameamini amefanya makusudi, ni walikuwa tu na ile dhana ya kusema kwamba wasanii kama wasanii mara nyingi wanafanya vitu kama vile ili mradi kuwafanya warudi mjini. Ya msanii mara nyingi anapokuwa amefifia hivi au anakuwa zungumziwi sana, huwa anatafuta matukio ambayo yatamfanya azungumziwe. So watu hao waliweza kuamini kwamba Tiwa Savage ameweza kurelease video yake design ile imradi tu aweze kubaki kwenye midomo ya watu na watu waweze kufahamu kwamba Tiwa Savage yupo. Na wapo watu wengine ambao waliweza kuamini kwamba yule sio Tiwa Savage, na kila mtu anasema ya kwake, kama anafahamu kwamba swala la kusema kitu fulani kwamba ni uhuru wa mtu, hakuna mtu ambaye anaweza kupangiwa. So design kwamba video ndio hiyo imeshaenea mtaani na kila mtu anasema yake kwamba wapo wanasema hivi, wapo wanasema vile. Mwisho wa siku bwana, ukweli kamili na Tiwa Savage kwamba yeye ndo anafahamu kwamba ile video ni yeye au sio yeye, lakini mimi binafsi naweza nikasema kwamba ile video ni yeye, lakini sijui kwa nini imepostiwa, hilo anajua yeye. So wewe kama wewe mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, una nini la kuongea kuhusiana na video hili? Unaweza kuangusha comment kwa chini hapo, alafu tutapita nayo. Mwisho wa siku unaweza ukasema lolote pia, na kutokana na matendo haya ambao wasanii wanakuwa wanayafanya, kwamba wewe unaonaje haya matendo yanafaa au hayafai? Unaweza kaangusha comment yako kwa chini hapo, alafu tutapita nayo. Mwisho wa siku nikukumbushe tu, kama bado hujasubscribe, bonyeza button nyekundu ambayo imeandikwa neno subscribe. Hii ni Nyundo TV.